Gaspar Keto kutoka Arusha, yeye ni msaidizi nambari 2, wakati fourth official ni Sud Lila kutokea Dar es Salaam. Hao ndio ambao wanadhamana.
Umekuwa ni utamaduni wa Ibrahim Ajib, mara nyingi akimaliza kusalimiana na watu hapa amalizi ule mstari wa marefari. Michezo yote hakuanza mchezo dhidi ya Mtibwa, lakini michezo yote iliyofuata yeye alikuwa anaanza na ni mtu wa mwisho kwenye mstari wa Yanga na amalizi ule mstari wa mwisho kwa kuwapa mkono. Sasa sijui utakihusianisha na ile form ama ndipo bahati yake ilipoangukia, hatujui na kusubiri kuona.
Baadhi ya wachezaji pia wamekuwa na utamaduni wa kuweza kuwa wa mwisho kuingia uwanjani, imezoeleka hivyo. Kikosi cha Young Africans, Beno Kakolanya akirejea katika milingoti mitatu kwa upande wa Young Africans.
Mfumo ni 4-1-3-2, ndivyo ambavyo Mwinyi Zahera amekuwa akipenda timu yake icheze hivyo, akiwa na kiungo mmoja wa chini ambaye leo ni Papi Kabamba Shishimbi, viungo watatu wa juu yupo Ajib, yupo Ngasa na Rafael Daudi. Lakini safu ya ushambuliaji leo ameongeza mtu Hamis Jocelyn Tambwe kwenda kumpa nguvu Heritier Makambo, na wote hawa wamefunga mabao mawili mawili. Makambo yeye akiwa amefunga mabao mawili katika michezo miwili tofauti, akiwafunga Mtibwa mchezo wa kwanza, lakini aliwafunga pia Coastal Union. Ukikumbuka pia Tambwe yeye mabao yake aliyafunga dhidi ya Singida United.
Geoffrey Luseke nahodha wa Alliance akiwaongoza vijana wake leo hii ama vijana wenzake katika kutafuta alama tatu dhidi ya Young Africans. Na mlinda mlango kama jinsi ambavyo nilivyokujuza awali, Ibrahim Isaka ameendelea kudumisha nafasi yake katika milingoti mitatu, wakati Israel Patrick akiendelea pia kusalia upande wa kulia. Hans Masud amerejea kikosini leo hii akichukua nafasi ya Siraji Juma ambaye leo amehamishwa katika nafasi ya ushambuliaji. Hans Masud mchezo wake wa mwisho katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Nasoro Mwinchui anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa ngwe ya kwanza ya mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Alliance, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara wa 7 kwa Yanga na wa 10 kwa Alliance. Papi Shishimbi anapoteza umiliki wa kabumbu kwa Yanga. Juma Nyangi, Michael Chinedu jaribu kupiga mwenye Michael Chinedu, lakini kwenda nje ya shambulizi lake lile, na inakuwa ni goal kick. Mbwana Makata,
Kocha wa zamani wa Tanzania Prison, Kagera Sugar na timu kadhaa katika ligi, shawahi kuwa kocha bora misimu kadhaa iliyopita baada ya kuwaokoa Tanzania Prison.
Bora Yeshe, Israel Patrick, Mapinduzi weka mpira moja juu juu huko, anaonekana yuko onside. Siraji Juma, goal kick.
Kuna kitu wanacho Alliance. Angalia mpira ambao umepigwa, walinzi walikuwa wamemwacha, alikuwa na uwezo wa kufanya kingine ambacho kingekuwa bora zaidi ya hiki ambacho aliamua kupiga.
Ni kona inakwenda kupigwa na Ibrahim Ajib Migomba. Weka kona moja ndani kule, kaa vizuri linda mlango Ibrahim Isaka. Papa Mwinyi Zahera,
Nyota ambaye alikuwepo kwa kikosi cha Serengeti Boys,
Shishimbi
jaribio ambalo linaongeza kitu katika takwimu, lakini Papi ameshindwa kulenga lango na mpira kwenda nje. Faida kwa Alliance.
ondoka Young Africans. Ibrahim Ajib Migomba jaribu kupenyeza mpira kule na unaonekana kupenya. Simama imara Wema Sadoki na kuweza kutoa mpira ule nje na kwani kona kwa Young Africans.
Elite
Ibrahim Ajib weka mpira moja ndani kule, Yondan Ngasa, Shishimbi wamepoteza umiliki wa kabumbu. Rafael Daud kwa mguu wake wa kushoto weka mpira moja juu juu huko, gonga kichwa Hamis Jocelyn Tambwe, bado anao Yanga. Paul Godfrey, Ibrahim Ajib cheza na Hamis Tambwe, bado anataka namna kuweza kufanya. Ibrahim Ajib Migomba weka majalo ndani kule, Makambo, Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena akiitendea jambo Young Africans na kufanya mashabiki kutokuwa na lolote linalozuia kuweza kushangilia, akienda kutoa pongezi kwa wote ambao anahisi wamechangia bao hili, ambacho anaonyesha Heritier Makambo, na anapokea pongezi kutoka kwa wale ambao wamefurahishwa anachokifanya. Anaitanguliza Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo.
kimo cha Makambo, pasi safi ya Ibrahim Ajib Migomba, na kimo cha Makambo na walinzi wakati Wa Alliance ni tofauti. Angalia namna ambavyo Makambo aliweza kujiweka, akaja akaweka kile kichwa free header, akachagua wapi aupeleke mpira na ukaenda ukakubali kule kwenda. Ibrahim Ajib Migomba amehusika pia kwenye hili bao, mabao mawili yaliyopita, ili na lile la Oble Chola Chilwa, mshambuliaji wa zamani wa Yanga, lakini pia niondoka msimu huu akaenda kule Misri. Taarifa zinasema kuna uwezekano wa kurejea. Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Hussein Nyika na katibu aliyekaimu nafasi ya Charles Boniface Mkwasa wamemweka mtukati. Hivi juzi juzi kulikuwa na taarifa pia Azam FC wamefanya naye mazungumzo na hivyo, na taarifa zaidi zinasema kwamba amevunja mkataba na ile timu ambayo alikuwa anaitumikia kwa muda mchache aliotumika kule Misri.
Ibrahim Ajib Migomba weka mpira mmoja mbele kule, sasa kuna watu watatu. Mrisho Khalfan Ngasa! Anko! Anko anaiandikia bao la pili Young Africans, uwanja Taifa Dar es Salaam. Mrisho Khalfan Ngasa Anko. Safu ya ulinzi ya Alliance ina cha kujilaumu, lakini pia cha kujiuliza kwa kile ambacho wamekifanya na kuadhibiwa na Mrisho Khalfan Ngasa. Kisses to the all. Mrisho Khalfan Ngasa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na angalia makofi wanapokea kwa team manager
Pasi nzuri ya Ibrahim Ajib Migomba kutokea eneo la katikati, pinpoint kwa walinzi, inamkuta Mrisho Khalfan Ngasa, huku Ibrahim Isiaka akitoka katika goli akijua kwamba anaweza kudhibiti, ana chop anko na mpira unaenda kukaa kambani, na ni bao lake la pili kwa msimu huu baada ya kuwafunga Stand United katika uwanja huu huu. Pasi kutoka kwa mtu yule yule Ibrahim Ajib Migomba na mfungaji akiwa Mrisho Khalfan Ngasa. Na
Paul Godfrey. Ameomba 1-2 na amewekewa vizuri sasa. Paul Godfrey ingia katika eneo la hatari, weka ndani kule, lakini kaisimama na imara na kuondosha Geoffrey Luseki.
jaribu kupita, Yanga wanapeleka mashambulizi na makosa ya safu ya ulinzi ya Alliance. Kama wataendelea hivi basi wanaweza kukutana na dhahama kubwa.
Anapoteza umiliki wa kabumbu kwa Juhudi Philemon. Weka mpira mmoja pembeni kule sasa kwa Israel Patrick. Jaza Majalo ndani huko. Gongwa kichwa na Rafael Daud Loti na kuisalimisha Young Africans. Israel Patrick amekusharusha. Amewekewa tena Mapinduzi Balama. Mapinduzi Balama bado anaondoka. Balama! Tayari ilikuwa ni offside kutokana na jinsi ambavyo alivyokwenda kutaka kucheza mpira ule. Michael Chinedu alikutwa katika eneo la kuotea, licha ya kukiri kwamba Balama Mapinduzi alifanya jambo mbolea sana kuweza kupenyeza mpira ule ambao Michael Chinedu ulimkuta tayari licha ya kutogusa,
Mpira wa juu na mlinzi akuhusika kabisa na mpira, kaenda kucheza mwili wa Hamisi Jocelyn.
na yuko chini Amis Jocelyn Tambwe.
Huu ni mpira wa juu, Hamisi akicheza mpira lakini mlinzi akaenda kucheza mwili, kitu ambacho inaonekana kimemfanya ashindwe kuwa sawa.
Masud anaondoka. Hans Masud, ni madhambi yamefanyika na ameingia mfukoni mwamuzi na kutoa kadi ya manjano kwa Mrisho Khalfan Ngasa Anko.
Mrisho Khalfan Ngasa alichokifanya ilikuwa ni kadi mbaya, kwa sababu ni maeneo ambayo si nani sana, ameruka kumfanyia vile. Kabla mchezo huu, msemaji wa Yanga alikuwa anazungumza namna ambavyo Wema Sadoki alipewa kadi ya njano kutokana na kile ambacho alimfanyia Hamisi Jocelyn Tambwe. Lakini kabla mchezo Dismas
Ibrahim Ajib wanaondoka sasa vijana wa Alliance, yuko peke yake, ni mmoja dhidi ya wawili. Kasi inaweza ikazungumza, weka mpira mmoja huku kumtafuta Michael Chinedu, lakini Anasimama imara Abdallah Haji Shaibu anakwenda kutoa nje Kevin Patrick Yondan. Gadiel Michael anarejesha tena kwa Beno Kakolanya na kipenga cha kuashiria kutamatika kwa ngwe ya kwanza ya mchezo huu kati ya Yanga na Alliance kinapulizwa na mwamuzi kuashiria kwamba imetosha kwa awamu hii ya kwanza, huku mashujaa wa kipindi hiki cha kwanza kwa Yanga na kwa mchezo akiwa ni Heritier Makambo
Angalia walinzi walivyokuwa wamejipanga. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo walikuwa wote wako watatu, lakini wote wako flat, kitu ambacho kinaashiria mapungufu ya kiufundi. Angalia walinzi ndio 1, 2, 3. Kwa hiyo it was
katika kipindi cha kwanza, ikisubiriwa kipenga cha Nasoro Mwinchui na kinapulizwa kuashiria kuanza kwa awamu ya pili kwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Alliance, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga wakiwa vifua mbele kwa goli 2-0. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, mwenzangu ni James Samuel. Cheza kushoto na mlinzi wake Gadiel Michael. Anaambiwa umefanya janja janja Ibrahim Ajib Migomba, hivyo ni foul kwa Alliance.
Nenda akamtikisa, kaukosa mpira na ukawa kwenye himaya yake, lakini tayari mwamuzi aliweza kuona. Dickson Ambundo anaingia katika mchezo kwenda kuchukua nafasi.
Ya Siraji Juma ambaye sasa anakwenda bench. Ni sana ile, si ajabu kutokana na jinsi ambavyo alivyozoea kufanya vitu hivi. Balama Mapinduzi weka tena mpira wa kupenyeza kule Mapinduzi, lakini tayari ni offside licha ya kuja kukaa vyema Kevin Patrick Yondan. Huyo ndio Dickson Ambundo.
Pasi nzuri ya Mapinduzi Balama, na tayari Dickson Ambundo alikuwa mbele kupata faida. Juma Makapu amesimama.
Haya, jaribu kuondoka sasa vijana wa Alliance. Bundo Dickson anautenga kwa Juma Nyangi, lakini mipango haikukaa sawa sawa, bado anapambana. Michael Chinedu amegeuka, anageuka tena, hii kizunguzungu hii sasa, bado amekwenda kuwekwa chini, hatimaye amewin foul Michael Chinedu, si kwa kizunguzungu kile.
Paul Godfrey alichokifanya akikuwa na maana sana, lakini Abdalla Shaibu unaweza kumsifu, alificha njia tu pale juu kwenye mfumo wa 4-1-3-2.
Haya, weka mpira mmoja ndani huko sasa, kaa vizuri, linda mlango Beno David Kakolanya, nice save.
On target ya kwanza hatari ambayo imeelekezwa katika lango na Beno David Kakolanya akikaa vizuri kuondosha, alikaa kwenye eneo sahihi na kutaka mambo mengi, ameupaka mafuta mpira ukatoka.
Haya, Israel Patrick alijaribu kuweka tena, lakini ni kona kwa Alliance. Anaruhusu sasa kona kuweza kupigwa. Israel Patrick weka kona moja ndani kule, anakwenda kwa mara nyingine Beno David Kakolanya amemfanya mtu aogelee mwenyewe kule.
Catching pamoja na hesabu
Alliance Deus David Kaseke anaingia kwa upande wa Young Africans akiwa anajiandaa kuweza kuchukua nafasi ya Mrisho Khalfan Ngasa.
kwa Mrisho Alfani Ngasa, mfungaji wa bao la pili katika mchezo, anakwenda nje kumpisha Deus Kaseke, na hili ndio bao ambalo lilifungwa na Mrisho Alfani Ngasa, spidi zile baada ya ile pinpoint pasi ya Ibrahim Ajib Akafika golikipa amefika kuweza kufika akamalizia bao lake la pili kwa Yanga kwa msimu huu.
Seke. Haya, wanaondoka sasa. Jaribu kufanya shambulizi lile, lakini anakaa vizuri Abdallah Haji Shaibu na kuweza kuondosha mpira ule.
Kasi aliyoitumia baada ya kupitwa na Dickson Ambundo ndicho ambacho unaweza kumsifu. Amelala tackle na akacheza mpira kwenye maeneo ambayo ni hatari zaidi, lakini wakati huo Thabani Sikara Kamusoko, nyota wa zamani wa Platinum ya Zimbabwe, anaingia katika kikosi na kwenda kuchukua nafasi ya Miss Jocelyn Tambwe,
Kimzaha mzaha tu au kiuswahiba. Kona amekushaanza vijana Alliance. Jaribu kucheza mpira mmoja lakini umekwenda nje pasi na madhara wala usumbufu wowote kwa Beno David Kakolanya. David Kakolanya, hii ni save ambayo ameifanya baada ya shuti ambalo lilipigwa na Balama na ilikuwa ni Juma Nyangi.
na ndo nahodha alimpunguza mtu mmoja akaachia shuti, Beno akalihesabia na akafuta.
Juma Nyangi amekuja kukaba lakini imeshindikana kwa Pishi Shimbi. Bado anatoka Juma Nyangi kwenda nje. Jaribio zuri sana amefanya Juma Nyangi. Ni kwa mara ya pili, mara ya kwanza alimsumbua tena Beno Kakolanya akafanya save nzuri.
Amekuwa na wakati mzuri, ana uwezo mzuri wa kudrive, lakini majaribio ya Alliance ambao tayari wako nyuma pia
Haya, wekwa mpira mmoja pembeni kule sasa Dickson Ambundo. Anajaribu kuingia Dickson Ambundo, bado Ambundo gonga posti inarejea. Anaamua kutoa nje. Bora yeshe.
zaidi sasa kwa kupiga mashuti nje ya 18.
Haya, umepenyezwa tena mpira mmoja mzuri kule kwa Jamal Mtegeta lakini tayari ni offside. Jamal Mtegeta ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Juhudi Philemon. Alipenyezewa pasi lakini alikuwa tayari amekwisha faidika na kibendera cha mwamuzi Nasor Mwinchui. Amekwisha ruhusiwa kuweza kupiga sasa Ibrahim Ajib. Ajib! Kaimara Ibrahim Isaka na kuzuia isiwe goli, lakini Young Africans wamepata kona
Aliweza kusoma akili ya Ajibu. Ajibu ni kama alikuwa anataka kuwapigia hivi watu wagombane naye.
ambaye ilipiga foul iliyozaa kona. Weka ndani kule, bado weka tena ndani kule. Kaimara na Nasor Mwinchui anasisitiza maamuzi yake kwamba hakuna kitu.
Mpira ulikuwa unazagaa zagaa pale, akakunjuka Deus David Kaseke na James Joseph akauzuia kwa tumbo.
Ule mpira ulimkuta kama mbwewe inavyomkuta ndege. Weka tena Majalo ndani huku sasa. Amerejesha tena Rutia Makambo, bado. Weka ndani kule, kaa vizuri Ibrahim Isaka. Tabanskara Kamusoko. Kamusoko. Jaribu kupenyeza na umeweza kupita. Haya, weka cross huku ndani. Ibrahim Ajib! Ibrahim Ajib Migomba anafurahisha na kukera. Amefanya yale ambayo huwa anafanya katika nafasi ambazo mara nyingi hafanyi makosa. Ibrahim Ajib Ibra Kadabra anawaonesha Alliance kwamba limao linakata shombo, lakini si tiba ya kichefuchefu. Mashabiki wa Young Africans hawana sababu ya kutoshangilia ama kufurahia ambacho kinafanyika.
Kazi nzuri.
Akiandika bao la tatu,
Deus Kaseke anapiga V-pass ile, walinzi wa Alliance wakiwa wamesogea, Ibrahim ana receive vizuri, anaachia mkwaju na unaenda kukaa kule mbali kabisa. Ibrahim Isiaka anajaribu kuruka lakini inashindikana. Good receiving na good shooting ambayo imefanywa na Ibrahim Ajib akifunga bao lake la tatu kwa msimu huu, lakini vile vile akihusika kwa bao la 11 kwa Yanga msimu huu. Ibrahim Ajib Migomba.
wanaondoka sasa. Haya, huenda ikawa ni nafasi kwao hii ya kupata walau la kufutia machozi.
Weka ndani kule, kaa vizuri Beno David Kakolanya once again.
Naweza kumuita shujaa na ndio ngao imara kwa Yanga, akiwa amebaki peke yake anamtazama golikipa, alishamchagulia engo, lakini Beno kwa jitihada binafsi anaondosha hatari ile.
Israel Patrick kwa Majalo ndani kule, kaa vizuri Said Juma. Gonga gonga hizi zina kuja kukwama kwa Israel Patrick. Piga mwenyewe Israel Patrick. Kaa vizuri Beno David Kakolanya. Jaribu kunyosha mwenyewe msuli mlinzi wa kulia wa Alliance Israel Patrick, lakini alikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuokoa ama kuunyaka.
Wachezaji wakomavu ambao wanaweza kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakizipata, na si hivyo ambavyo inatokea kwa upande wa Alliance ambayo vijana wengi ni wadogo.
Dakika 90 za mchezo wa soka zinatamatika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na zimekuwa ni zenye furaha zaidi kwa upande wa kijani na njano, kwa maana Young Africans ambao wanafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi mnene kama si mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance katika mchezo wao wa 7 wa ligi kuu soka.
Mchezo namba 94 wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara umemalizika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance ya kule jijini Mwanza, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Alliance kucheza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tangu ilipopanda daraja na kuanza kushiriki ligi kuu kwa msimu huu. Mimi ni Gift Macha, niko hapa na makocha wa timu zote mbili wakijaribu kutupa tathmini fupi ya nini kilichojiri katika uwanja huu wa Taifa. Nianze na kocha wa Alliance Mbwana Makata ambaye amepoteza mchezo wa leo. Kocha, mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Taifa mnapoteza dhidi ya Yanga, mlizidiwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo?
Ya, cha msingi ni kweli tumepoteza, na kikubwa zaidi ni tumeweza experience imeweza kuwasaidia Yanga kwa sababu hata goals zilizofungwa ni mistake ndogo ndogo za vijana wetu ambazo zingeweza kuepukika. At least kipindi cha pili baada ya kueleza nini cha kufanya, nini kifanyike, kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza wanacheza, alafu wana switch long ball, sasa wanaacha nafasi nyuma ma defender, alafu wazibiane. Ni kitu ambacho tumekirekebisha at least hafu ya pili ikawa kidogo ni vizuri, lakini kikubwa Alliance ni timu ambayo ni academy, na nashukuru kila siku wanazidi kuweza kuperform na imani baada ya muda itakuwa ni timu ambayo ni tishio.
Kukosekana kwa wachezaji wenye uzoefu hasa katika eneo la ulinzi, unaweza kusema imechangia kugharimu kwenye mchezo huu wa leo?
Ya, lakini kikubwa zaidi yote kwa yote mapungufu tutaangalia kwenye dirisha dogo tuweze kujua zone ya attacking na hata pale kwenye defending tutaangalia nini cha kufanya. Muda mwafaka ukifika, nadhani halina jinsi, lazima litafanyika hilo.
Kutoka hapa kuelekea katika michezo inayofuata ya ligi kuu, labda tutarajie mabadiliko ya aina gani ambayo unakwenda kuyafanya kuhakikisha mnarejea tena kwenye mstari?
Cha msingi baada ya game plan inakuja ni mistake ya game iliyopita kuweza kuzifanyia kazi na kuweza kuwa bora zaidi ili kilichofanyika leo kisiweze kurudiwa.
Asante sana.
Haya, asante.
Huyo ni kocha wa Alliance Mbwana Makata akizungumza tathmini ya kile ambacho kimewagharimu katika mchezo wa leo. Niko na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, yeye ni ameibuka kifua mbele kwenye mchezo huu wa leo. Kocha, labda wewe ni ushindi wako wa 6 msimu huu ukiwa umepata sare moja tu, labda nini siri ya mafanikio ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho mmekifanya leo?
Bo, siri hakuna siri, ni tunacheza na roho moja, mechi yote tunacheza, ikakuwa Alliance, ikakuwa Simba, ikakuwa mechi yote tunakuja na objectif moja, tuwine. Tunacheza hapa nyumbani, inafaa tuwine mechi hayo. Me leo nadhani kama kitu iliyokuwa juu kidogo ni experience. Experience sababu leo wachezaji wangu wa kufanya kazi gisi na upenda. Walifanya makosa mingi sana, makosa mingi sana, na ile ni nini?
Ni moral, mental. Wanajua kama tunacheza na timu yenye hayawina magoli, hayawina mechi mingi, inawina mechi moja, wanawina mechi moja, na wachezaji wanakuja na ile nani mkichwa ya kusema kama haitakuwa nguvu sana, unaona? Na ile ndio inafanya inawatuma kama wanafanya vitu mbaya sana. Naliwaambia kama mechi hii ni mechi ya mteko, ni mechi ya mteko, mfanye nani, mfanye attention. Ya sababu gani? Wachezaji wengi naliona namna wanatayarisha machi kwa mazoezi ya mwisho, sikuwa na furaha sana. Kwa hiyo waliona kama concentration ilikuwa haikukuwa juu sana. Na ile
Kiwango cha Ibrahim Ajibu leo akifunga goli moja na kutoa pasi ya magoli mengine, labda mwendelezo wake nini hasa tumeona akiimarika zaidi kwenye msimu huu wa ligi kuu?
ndio Ajibu mimi naliambia watu kama Ajibu ni mchezaji mwenye naliona hapa Tanzania akili ya kuwaza mbio mbele ya kupata mpira, alishajua namna gani atafanya. Ni mchezaji mwenye kuna akili sana, ila inafaa akuwe na tabia ingine ya kazi, tabia ya kazi. Kwa sema leo nacheza hivi, kesho inapunguka, kesho. Mchezaji mkubwa anapaswa kufuatilisha mamachi mingi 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 akuwe juu. Ila problem ya Ajibu ni concentration. Akishafanya kitu mwa mzuri sana, ile itafata, unaona anakuwa anafanya mapasi moya bila concentration, ile ndio iko problem, inafaa atumike ile, sababu ni mchezaji mmoja nadhani kwa ngambo ya akili hakuna wengi wako na akili ya Ajibu.
Asante sana kocha.
Haya, asante.
Huyo ni kocha wa washindi wa mchezo wa leo, Mwinyi Zahera. Yeye ametoa tathmini ya kile ambacho kimewawezesha kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu wa leo. Niko pia na wachezaji wa timu zote mbili. Niko na golikipa wa timu ya Yanga Beno Kakolanya akiendelea kuwa kwenye kiwango bora msimu huu. Beno, mchezo mwingine mnapata ushindi, lakini wewe pia ukicheza kwenye kiwango bora. Mliwazidi Alliance wapi kwenye mchezo huu wa leo?
Kwanza namshukuru Mungu tumepata pointi 3. Nafikiri tumetumia uzoefu kuliko manake mpira wanacheza na bado walikuwa wanafika golini. Lakini sisi ni kutumia uzoefu, nafasi tulizopata tumezitumia.
Labda mwendelezo wa kiwango cha Yanga kufanya vizuri kwenye mechi za msimu huu, tutarajie makubwa zaidi baada ya mechi ya leo?
Ya, makubwa yapo manake tumeweka nia. Tunahitaji kupambana mpaka mwisho.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni golikipa wa timu ya Yanga African Beno Kakolanya ambaye alikuwa tarajiwi sana kama angefanya makubwa msimu huu, lakini amekuwa kwenye kiwango bora. Tupo na nyota wa Alliance hapa pia, mmekuwa na mwendelezo wa kiwango kisichoridhisha sana msimu huu na leo mmepoteza magoli matatu. Mlikuwa mnaiogopa Yanga kwa namna yoyote kabla ya mchezo wa leo?
Hapana, nadhani kikubwa ambacho tumeweza kupambana, lakini mistake ambazo zimetokea na wameweza kuzitumia Yanga, na ukiangalia ni timu yenye experience, japokuwa sisi tulikuwa tumejiandaa kushinda, sio kupoteza, lakini mpira na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Nadhani sisi tumeweza kufanya makosa, Yanga wameweza kuyatumia na waweza kupata point tatu muhimu.
Mara ya kwanza mmecheza leo kwenye uwanja wa Taifa na kupoteza, labda kulikuwa na tension yoyote mara ya kwanza kufika kwenye uwanja huu?
Hapana, tension ilikuwa haina, bali sisi siku zote tunapoenda popote pale lazima tunataka kujituma, lakini nadhani umeona tumeweza kupambana, tumeweza kupoteza chances, lakini sisi tumepata chances, tumepoteza, lakini wao wameweza kupata chances kadhaa, wameweza kuzitumia na kuweza kupika point tatu. Kikubwa tutaenda kujipanga na kuweza kuwasikiza makocha wetu watuambia na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.